Habari mwanamichezo, habari mwana soka mwenzangu, karibu tena wakati mwingine wa kwenda kukusogezea matukio mazima ya kimichezo. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi wefanya kusubscribe katika chaneli yetu, gonga kibatani kilichoandikwa subscribe, pia tana notification na maanisha gonga kikengele ili wa kwanza kupata video zetu. Mchezo wa 28 kwa upande wa Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji umekwenda kuwaweka juu ya swala zima la tamati na kujulikana nani bingwa katika msimu wa 2022/23, na sasa rasmi Young Africans wao ndo mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mwaka wa 2022/23 na wakiwa na pointi tayari 74. Ina maana kwamba hakuna timu yoyote ambayo itaweza kufika pointi hizo hapo, na sasa wamekwenda kukabidhiwa ubingwa wao. Basi moja kwa moja, maneno mengi, shukrani nyingi ambazo zinaendelea ni juu ya mchezo mzima. Basi Haji Manara na yeye amekwenda kutoa neno juu ya timu yake ambayo anakwenda kuizungumzia kwa yale ambayo yote yameonekana. Basi ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika hivi: alhamdulillah Champions League again and again and again, afu akaweka kakombe fulani hivi katika status yake nzima ambayo ameenda kuiandika, huku akiandika tena asante Mungu, asante Mungu kwa kila kitu, nimehemewa sana na nimeshindwa kuandika zaidi. Ameweka emoji fulani hivi ya kulia, kwa hiyo akionyesha kuwa mpaka ameshindwa kujizuia, yani inamaanisha ameshindwa kabisa hata kuendelea kuandika kwa sababu ni majonzi mengi ambayo yanayotokana na furaha ambayo anayo. Kwa hiyo Haji Manara na yeye ameandika hivyo kwa kusherekea ubingwa ambao Young Africans sasa wamekwenda kupata kwa mfululizo wa mara mbili. Nazungumzia 2021-22 na 2022 na 23, tayari ubingwa huku wakiwa bado wana mechi mbili mkononi katika msimamo mzima wa ligi kuu Tanzania bara. Basi moja kwa moja, kama ni mara kwa kwanza kusikia 1xBet sasa iko Tanzania, unaweza kubashiri na 1xBet kirahisi kabisa. Miamba hawa hapa ni miamba ya odds duniani, nisikufiche. 1xBet ndo kampuni ambayo inaongoza kwa odds duniani, pia haina makato. Mfano, ukiweka shilingi 10,000 katika odds mbili utakwenda kupata shilingi 20,000 kama ukishinda mkeka wako bila kuchanika. Basi wewe hakuna kupata 17,000 wala 18,000, basi utakwenda kupata mzigo kama ulivyo shilingi 20,000. Kikubwa unatakiwa ujisajili katika kampuni. Nenda katika browser yako, nazungumzia Google Chrome, nenda ukaandike 1xbet.com, basi utakwenda kujisajili pamoja na kudownload app ya 1xBet. Wakati wa kujisajili, hakikisha uwe na namba yako ya simu pamoja na email au kimoja wapo wakati wa kujisajili. Basi sehemu ya promo code utakwenda kuandika promo code ambayo ni M6M kwa herufi kubwa, M6M kwa herufi kubwa, maana yangu MM ziwe kwa herufi kubwa, huku sita inakuwa katikati ambayo ni namba inamaanisha inakwenda kutengeneza shape ambayo ni M6M, na basi mambo yote yatakuwa mazuri zaidi. Baada ya kujisajili utakuwa umejihakikishia kupata bonasi ya 100% kwa kiasi cha kwanza ambacho utakwenda kukiweka, na maanisha kiwango kile cha kwanza. Mfano ukiweka 100,000 utakwenda kupata bonasi katika akaunti yako 100,000 na kuendelea kubashiri na 1xBet. Ni rahisi kujisajili ka mambo fulani hivi. Ukikwama jinsi ya kupata app, basi shuka katika description ya hii video palipoandikwa description, scroll down, basi utakwenda kukutana na linki na utakwenda kudownload app na kujisajili. Ukikwama zaidi na zaidi, basi unaweza kuwasiliana nasi katika WhatsApp namba 0768753999, 0768753999. Kama ukikwama kuweka pesa, ukikwama kujisajili, wasiliana nasi. Karibu sana M6 Media, asante.